Wanatuambia kwamba, wananiambia kwamba wataniua. Nyinyi ni vijana mmejifanya kielele ndani ya nchi hii. Sisi tutawaua na tutawakomesha na mtakoma. Kwa hiyo ndugu zangu, mateso niliyoyapata ni kupigwa na kuambiwa tutakuua. Kwa hiyo mateso ni makali sana ndugu zangu, lakini kwa sababu sisi ni vijana tumeamua kujitolea kwenye nchi yetu kupigania haki. Hatuwezi tukarudi nyuma kwa kupigania haki katika taifa letu. Hata kama watatuua, hawawezi wakaua. Wamemuua Soka, wamemuua Alikibao, wamemuua watu wengi, lakini sisi hatuwezi kurudi nyuma kwa kusema kwamba tutaogopa kufa. Sisi tutakufa tu, tutakufa tukiwa tunatembea, tutakufa tukiwa tunapambana, tutakufa tukiwa kwenye mapambano. Hatuwezi kuogopa kurudi nyuma. Tutakufa huku tunatembea, tutakufa tunapigania haki, tutakufa tunapigania maisha yetu, tutakufa tunapigania vizazi vyetu. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe, hatuwezi kurudi nyuma. Tuendelee na mapambano, mapambano mbele kwa mbele. Mwenyekiti wetu yuko ndani, tusirudi nyuma. Kufa sisi tutakufa ndugu zanguni. Peoples.
Asante Ali Omari, pamoja na maumivu. Sasa unaweza ukaamini, kuna watu wanaamini ukipiga watu ukatesa ndio unawarudisha nyuma. Huyu kapigwa lisali moja iliyopita tu au dakika 40. Kapata mateso yote, katelekezwa, kaibiwa kila kitu, lakini ana courage ya kutafuta chama chake kilipo ni wapi, makao makuu. Anakuja anatoa ripoti na bado ndo kwanza wamemzidishia hasira ya kupambana dhidi ya udhalimu. Sasa la mwisho kabla sijahitimisha, la kituko, press ikiwa inaendelea hapa, jeshi la polisi wameenda Mwananyamala kwa majeruhi wetu, eti wanawahoji kimewatokea nini. Ndio mjua nchi hii ina vituko. Otherwise serikali tuambie, ndani ya jeshi la polisi kuna majeshi mawili, lakini jeshi la polisi ambao limemkamata mtu Kisutu, limetumia defender ya polisi, watu wana uniform za polisi, umepeleka Ununio, umetesa watu, umetupa, alafu watu wamejikongoja, wamepatikana, wewe unaenda wodini ICU. Kuna watu wako ICU na kuna watu wako vyumba vya X-ray. Eti polisi wana makaratasi wanataka kuchukua maelezo wa wahoji wale, kimewatokea nini na kwa nini wameumia, ilikuweje kuweje. Hii kichekesho sio kichekesho? Sasa viongozi waliopo pale Mwananyamala tumewaambia wasiwape ushirikiano. Huku ni kuchezeana na kutoana akili. Na sisi tukimaliza hapa viongozi wote wakuu tutarudi kwa wagonjwa wetu. Kwa sababu huwezi kutuambia, wakitukubalia kuna majeshi ya polisi mawili, tuko tayari kutoa maelezo. Sawa sawa, ili tuambiwe jeshi la IGP Wambura ndo liliwatupa hao Ununio au jeshi la IGP Wambura ndo linawahoji liliwatupa hao Ununio jeshi la polisi lingine. Tutakuwa tuko tayari tukijua kuna majeshi mawili. Yaani wao tu watuambie mtusamee, tulisahau kuambia nchi tuna polisi mbili. Kuna ya fulani na ya fulani. Sasa iliyowapiga na kuwatupa Ununio wale ni ya fulani. Sisi ni polisi wema, watu wahoji, tuwatafuta waliowatupa Ununio tuwashtaki. Tutakuwa tuko tayari kutoa maelezo, lakini kwa nchi hii ambayo tunajua jeshi la polisi moja likutupe Ununio, baadaye likufuate hospitali likuulize kimekutokea nini, kukuchukua maelezo kana kwamba likawatafuta waliokutupa Ununio, kwetu tunaona ni mzaa na kuchezea haki za watu vile vile. Sasa nihitimishe tu kwa kusema kama nilivyosema, hii ni taarifa ya awali. Watu kama wakina Nestori, wakina Ali Omari tutaendelea kuwapokea hapa, na wanaopatikana wote huko wananchi wakiwapata. Ukimpata kijana wa Chadema amepigwa, ametupwa, kuna namba za makao makuu tupigieni simu, kuna namba za viongozi watafuteni, na wakipatikana waleteni makao makuu au wakimbizeni hospitali, sisi tutawafuata walipo kwenda kuwatibia, kuwahudumia na kuwaunganisha na wenzao. Na tukimaliza wakipata ahueni, tutawaleta, tutawapangia viti mbele ya TV, mtamsikia mmoja mmoja akiongea namna kilichomtokea nini, na baadaye chama kitatoa mwelekeo mbele tunaelekea katika njia gani. Peoples.
Briefing ya mawakili mahakamani, mawakili watasema kesho.
Kwa hiyo kuhusu pia mawakili, tumeona leo tusiingie jambo la mawakili. Kipindi haya yote yanaendelea, mawakili bado walikuwa mahakamani na tunaambiwa muda mfupi uliopita ndio wamemaliza briefing. Kwa hiyo na mawakili wengine washaongea kule Kisutu, na kama hawajaongea chama kitaweka utaratibu namna gani mawakili kesho kujitokeza na kueleza kesi inaendaje. Lakini vile vile mwenyekiti wetu, kwa sisi ambao asubuhi tulikuwa tuko sehemu tuna coordinate, mwenyekiti wetu yuko imara, na ndio maana amesema yeye hana haraka kuliko kesi iendeshwe uchochoroni, yuko tayari asije mahakamani hata miaka 20 mpaka pale wenyewe watakapoamua kesi yake iendeshwe kwa uwazi na watu wote waruhusiwe kuisikiliza. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki.
Pale tukiwa tunatafutia